Na mimi nataka kuambia wabunge namna hivi. Tuliona mkishangilia hapo kwa bunge vile huyu Ruto alikuwa anaongea hapo hivyo, munashangilia kwanza vile ali exchange hiyo mambo ya Adani hii, mukasimama mukashangilia. Sasa ndio mimi nawauliza nyinyi wabunge, mulikuwa hiyo ndio kazi yenu, hata si kazi ya Ruto, hiyo ndio kazi yenu. Kama hii Adani ilikuwa mbaya, nyinyi ndio mngekuwa first kuambia Ruto hii kitu ni mbaya, hii Adani ni mbaya. Kwani Ruto si mjinga hata yeye. Ruto angejua yes, wabunge wamesema hii Adani ni mbaya. Na mimi nataka kuambia Samoei wa Ruto, hii mambo yote aliweza kuongea pale bungeni, alichelewa. Ninaongea hivyo sababu ya nini? Hili jambo sio ni jambo ambalo limeanza saa jana ama juzi. Ni jambo ambalo lilianza karibu mwaka mmoja, ambalo angeliweza kuliongelelea mapema kabisa. Ninasema hivyo sababu tumeona Gen Z wetu waliandamana kwa hili jambo Adani, uchumi na mambo zingine. Na hili jambo sio rais ama Ruto hakuliona, aliliona hili jambo vizuri sana, na ni jambo ambalo angeliweza kuliprotect mapema kabla watoto wa watu wakufe, watoto wa wenyewe watekwe nyara, wapotee, wengine washikwe wapelekwe jela, wengine wauliwe. Kwa hivyo mimi ninasema ya kwamba ama ninaongea nikisema ya kwamba rais ama Ruto, wale ambao wanampea mawaidha ndio wabaya, wanampea mawaidha na muongozo mbaya. Na tena mimi ninaweza sema ya kwamba huyu Samoei wa Ruto ni mtu ambaye msomi na ni mtu ambaye ni mtu mkubwa, mtu mzima, ako na akili yake. Hawezi ngojewa apewe advice ile yenye anaona hii advice ni mbaya anyamazie. Hapana, zingine inafaa akatae. Ilifaa akatae. Mimi ninasema ya kwamba huyu Samoei wa Ruto akiwa kwa bunge hapo jana, mimi nilikuwa nafikiria vile ametupilia hii Adani, atatupilia mbali hii SHA iende, aseme amebadilisha NHIF irudi na iendelee. Sisi tulikuwa tunatarajia mambo kama hizo zingine, sababu yeye alikuwa anaongelelea kwa taifa ya nchi ya Kenya na ulimwengu yote. Lingine mimi nikafikiria ataongelelea jambo. Angalia shule saa hii. Shule saa hii masomo imesimama. Hii Kenya kila kitu imesimama. Hatuwezi danganyana. Kila kitu Kenya imesimama, si masomo, si hospitali, si biashara za wananchi, si kazi, kila kitu imesimama hii Kenya. Mimi nikafikiria huyu wa Samoei wa Ruto atasema CBC atatupilia mbali, 844 irudi. Na ni vitu kama hizo ambazo tulikuwa tunatarajia atatupilia mbali vile ametupilia nini hii Adani SHA. Na mimi nataka kuambia wananchi wa Kenya, tusikae wajinga sana. Tusikae wajinga. Naongea hivyo sababu ya nini? Tumeona hawa wabunge wetu hawa, kwanza sana kwa kuanguka hii Kenya ni hawa wabunge. Sisi tulikuwa tunaona zile bunge zingine za wakati ya uongozi ya Uhuru Muigai Kenyatta na huyu Kibaki, hata Moi, kutunga sheria ilikuwa hii bunge. Na ili bunge la sasa tumeona mara mingi kila mswada inapokuja, badala wakalie hii mswada waongelelee, ijadiliwe, iangaliwe. Kama ni mbaya waseme ni mbaya, lakini tumeona hili bunge kila mswada inapokuja ni kusema yes, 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 yes na hongo wanalipwa. Kwa hivyo mimi ninasema kuanguka kwa nchi yetu, kila kitu ni hawa wabunge plus Senate, hata hawa governors. Na hawa governors nao wasitudanganye eti hakuna pesa ambazo zinaletwa kwa counties. Wasitudanganye, maana hata juzi mimi nilisikia ni kama mfurutano iko pale. Huyu mkubwa wa huyu Badi anasema pesa washafanya nini, sitoa zimeenda kwa counties. Naye Fernandes Barasa huko naye anasema, anakataa, anasema ya kwamba hakuna pesa ambazo zimefanya nini, zimeletwa kwa counties. Kwa hivyo hii ni mchezo ya panya na paka. Hii government plus counties wanatuchezea. Kuna jambo hapo lenye mwananchi wa Kenya hawezi elewa. Hii ni mchezo, hii ni mchezo hawa wanatuchezea. Ni mchezo. Kama wanatupora, kama wanapora wananchi wa Kenya, watuambie. Haitakuwa tu kila siku ni kilio, mara pesa sijui hakuna pesa hazijaingia account, mara sijui pesa zimepelekwa kwa accounts. Msichezee wananchi wa Kenya. Tumechoka na hii serikali ya UDA. Nataka kuambia wananchi wa Kenya namna hivi, 2027 tusisikie hii UDA. UDA hatutaki kuisikia, maana waliingia kwa uongozi wakasema wanajua. Kwanza wakacheza sana na bodaboda, wakacheza sana na mama mboga. Mwenye hakucheza na yeye ni mama mahindi, mama mahindi choma. Ndio hawakucheza na wao, hatukutajwa mahali. Mama wa mahindi choma ndio hatukuchezwa na, hawakuchezwa na wao. Kwa hivyo wananchi wa Kenya 2027 inafaa tukue makini sana. Tukue makini. Hii mchezo yenye hao wanasiasa wanatuchezea hawa. Hawa kwanza, hawa wenye tumezoea hawa wenye tumezoea hawa hatuwataki. Ikuwe ni mzee, ikuwe ni wenye bora tu wenye wako wameishi kwa parliament ama kwa uongozi. Kama huyu Mudavadi, hata huyu Wetangula. Hawa wenye tumezoea kuona sura zao. Kila kampeni ikiwa tunawaona sura zao. Tunataka 2027 sura mpya. Na itakuwa sura ya kijana. Gen Z. Gen Z ndio tunataka uongozi ambayo inakuja ya 2027. Hatutaki kuona hii uongozi ya watu wenye tumezoea ama sura zenye tumezoea. Hatutaki. Tunataka uongozi ya 2027. Itaanza tu juu. President atakuwa Gen Z mpaka chini. Na mimi nataka kuambia wabunge namna hivi. Tuliona mkishangilia hapo kwa bunge vile huyu Ruto alikuwa anaongea hapo hivyo, mnashangilia. Kwanza vile ali exchange hiyo mambo ya Adani hii, mukasimama mkashangilia. Sasa ndio mimi nawauliza nyinyi wabunge, mulikuwa hiyo ndio kazi yenu, hata si kazi ya Ruto, hiyo ndio kazi yenu. Kama hii Adani ilikuwa mbaya, nyinyi ndio mngekuwa first kuambia Ruto hii kitu ni mbaya, hii Adani ni mbaya. Kwani Ruto si mjinga hata yeye. Ruto angejua yes, wabunge wamesema hii Adani ni mbaya, hakuna kile kitu angefanya. Hata yeye angeungana na nyinyi aseme sawa, mumesema ni mbaya, bye, Adani go, rudi kwenye ulitoka. Hivyo ndio ingekuwa. Aya, hii mambo ya SHA, hii mambo ya SHA, nyinyi tu wabunge nyinyi, tena ni nyinyi tu ndio mungeangalia hii SHA, hii mchunguza hii SHA kama iko sawa.
Mwambie Samoei wa Ruto, hapana, hii SHA ni mbaya, hatuitaki. Wacha wananchi wa Kenya waendelee na NHIF. Na ni kama ni malipo, kama yule mtu wa chini juu alikuwa amesema kwa SHA mtu wa chini atalipa shilingi 300. Hata kwa NHIF, kama mimi nilikuwa ninalipa 500 kwa NHIF, basi ungenirudisha kwa NHIF nilipe shilingi 300. Hivyo ndio Ruto wa Samoei ungefanya, ungebadilisha vitu hivyo jana. Lakini isiwe chini ya maji unatufunika, lakini chini ya maji unatudanganya. Tuko na nyinyi 2027, ndio mtajua